Shambani, haya twendeni shambani, wananchi tukalime.
Ukizungumzia dhahabu nyeupe kwa mkulima yoyote atakwambia ni zao la pamba. Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Shambani. Shambani leo hii tuko katika taasisi ya utafiti wa kilimo TARI, kituo cha Ukiliguru kilichopo hapa mkoani Mwanza katika wilaya ya Misungwi. Na leo hii tutajikita kuangazia kilimo cha pamba. Lakini kipindi cha leo kitatofautiana kidogo kwa sababu tutaanza kuangazia ni namna gani watafiti hawa wanagundua mbegu bora ili wewe ukufikie huko shambani. Jina langu ni James Lerombo, ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Shambani.
Haya twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji wa TBC1, kama nilivyokuambia hapo awali, leo hii tunazungumzia kilimo cha pamba. Na hapa tuko katika kituo cha utafiti wa kilimo TARI kituo cha Ukiliguru. Hapa niko na mtaalam. Yeye ataanza kutuelesha kwa kina hatua mbalimbali ambazo anatumia katika kufanya ugunduzi wa mbegu. Kiongozi, hongera kwa kazi nzuri unafanya.
Nakushukuru ndugu mtangazaji.
Ugunduzi wa mbegu. Hebu tuambie kwa kifupi kidogo, mnafanya nini katika kugundua mbegu za pamba? Kwa sababu wengi tunaamini hizi mbegu zinatoka nje ya nchi.
Hapana, si kweli. Ugunduzi wa mbegu maana yake ni kwamba ni kupata mbegu bora kwa wakati sahihi ambayo inaweza ikapambana na changamoto iliyopo kwa wakati huo. Ndio maana ya kusema kwamba unapata mbegu bora, na mbegu bora ni ile ambayo inazaa vizuri, inapendwa kutokana na mahitaji yaliyopo kwa wakati huo.
Tuambie we ni nani na kazi yako ni nini hasa hapa?
Mimi ni mgunduzi wa mbegu. Hapa tunachokifanya tunajaribu kupata mbegu iliyo bora. Lakini hapa tumepata mbegu tumejaribu katika mashirikiano tumepata mbegu kutoka nje ya nchi. Tumepata mbegu kutoka Pakistani, ziko mbegu karibu 35. Zina sifa tofauti tofauti. Kwa sasa hivi tuna changamoto ya wadudu wanaofyonza hapa nchini. Kwa hiyo katika kushirikiana na watafiti wengine tukaona bora tulete mbegu ambayo tunaweza tukapata mbegu ambayo inaweza ikasaidia. Sasa unapoona hapa ndani hapa tumepata mbegu kidogo karibu gramu 5 5. Sasa tunajaribu kuziongeza ili baadaye zikishakuwa nyingi ndo tuanze utafiti wa kuanza kuchanganya au kufanya crossing. Na ukiona hapa kuna mbegu za aina tofauti tofauti. Tuna mbegu za ambazo zilishakuwa kwenye matumizi. Manake toka kituo kinaanzishwa tuna mbegu karibu 20 ambazo zimesharuhusiwa kwenda kwa matumizi mbalimbali.
Kutumika na wakulima. Naam.
Lakini hizo mbegu zimekuwa zikipata changamoto mbalimbali. Sasa tunatafuta mbegu ambayo kama nilivyosema kwamba kuna changamoto ya wadudu wanaofyonza. Hii ni changamoto sana na inapunguza mavuno kwa kiasi kikubwa. Sasa tukipata mbegu ambayo ina manyoya itasaidia kuweza kupambana na wale wadudu wanaofyonza. Sasa katika hizi mbegu ambazo tumezipata zina sifa tofauti. Na ndio maana ukiangalia mkono wangu huu wa kushoto hapa tuna mbegu ambazo ni za hizo za zamani na ambazo zina sifa nzuri. Kwa mfano tuna mbegu inaitwa UK 55. Miaka ya 55 ndio iliporuhusiwa kuanza kulimwa. Ilikuwa na sifa ya kuwa na manyoya kwa kuvumilia hao wadudu wanaofyonza. Lakini ilifika mara fulani na yenyewe ikashindwa. Lakini kuna mbegu, kuna UK UKM 08, kuna UK 91, kuna UK 173. Sasa hizi mbegu ni nzuri, lakini zina changamoto ya kushambuliwa na wadudu pamoja na mnyauko fuzari. Sasa tunachofanya, tunachukua hizi mbegu ambazo tumezipata tunazichanganya na mbegu za kwetu hizi. Kwa hiyo tunafanya crossing ili tuweze kupata mbegu sifa zetu hizi ambazo ni nzuri tunazichanganya na sifa nyingine ambazo tumezitoa sehemu tofauti tofauti ili tuweze kupata mbegu bora.
Bwana Siperatus, hebu mueleweshe mtazamaji kwa kifupi.
Ndio.
Utafiti huu unafanyikaje kwa maana ya kuchanganya hizi mbegu ili upate mbegu bora?
Aha. Sasa kwanza kunafanyika hapa tulipo vinafanyika vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa mfano unavyoona hapa ili ua limefungwa. Tumefunga hivi ili kuhakikisha kwamba ili ua hili linajizalisha lenyewe kwa lenyewe, isitokee mbegu nyingine ya mahali popote iweze kuzalisha ili mbegu. Ndio maana kila ua lililoko hapa linafungwa. Lakini kitu cha pili, Hii tunafanya hivi kwa ajili ya kuongeza mbegu, kwa sababu tulipata mbegu kidogo, gramu 5, ili ziwe nyingi tuweze kufanya shughuli nyingine za kiutafiti. Lakini kitu cha pili ni kuhamisha tabia ya hizi mbegu ambazo kwa mfano tunasema kwamba mbegu tuliyoipata ina manyoya mengi, na manyoya ndo sifa ya kuweza kama pamba ina mbegu ya ina manyoya, ina uwezo mzuri wa kupambana na wadudu wanaofyonza. Kwa hiyo hiyo sifa tunaihamisha kuipeleka kwenye mbegu za kwetu zilizokwisha zoea. Tunachofanya ili ua ambalo linakuwa lina kwa mfano kama hili ua likichanua hatulifungi, tunahamisha zile mbegu za kiume zinaingia hapa, ndio maana tunafunga ili ua. Ili ukifunga hivi unahakikisha kwamba hizi ni mbegu za kiume zinazokwenda hapa, ili lije litokee tunda hili kama tunda ambalo ndo pamba, ndo mbegu za pamba. Sasa ili isitoke na sehemu nyingine, lazima ufunge hivi. Kwa hiyo ndio maana unaona maua yote haya yamefungwa. Na tunapofanya hivi, kwa sababu tulipata mbegu kidogo, tunafanya hivi ili mbegu hizi ziwe nyingi, tusihangaike. Lakini usipofunga kuna uwezekano mkubwa wa aidha wadudu, upepo ukaleta mbegu kutoka sehemu nyingine ukaja hivi. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili ambayo nimesema kwamba tunachanganya hizi mbegu za tofauti na zile. Kwa mfano ili ua hapa, tutakachokuja kufanya, tutachukua hizi mbegu hizi za kiume. Tukishazichukua hizi, tunaenda kwenye ua kama hili hapa la kule ambalo linakaribia kufungua. Hizo mbegu za kiume za ua lile tutaziondoa hizi zote hizi. Lakini tutachukua hizi mbegu ambazo tumezihamisha hapa, ndio tunakuja kuweka kwenye hili hapa, tunafunga. Kishaipata hiyo mbegu au watoto tutakaopata hao tunaita ni kizazi cha kwanza. Hicho kizazi cha kwanza tunaenda kukipanda tena, kuanza kukiangalia, je, hiyo sifa tulioiweka mle, hizo sifa tulizoziweka mle, je, zipo? Kwa hiyo tunaenda katika mchakato wa kwanza, wa pili, mpaka kuja kufika, tunaenda mchakato karibu mrefu. Tunapanda, ndio maana tunaangalia huko kwenye screen house. Tunapanda mara moja, mara mbili, mara tatu mpaka kuja kufika ile hatua ya kupata ile mbegu. Tunawashirikisha na watu wengine, kwa mfano kama Toski, na wenyewe watahusika katika kuja ule mchakato wa kuweza kuruhusu hiyo mbegu kama ilivyofanyika kama UKM 08, UKM 173, UKM 91.
08 90 na Sawa sawa. Hongereni sana.
Asante sana.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji wa TBC1, baada ya kupata elimu kutoka kule katika kitalu nyumba, sasa tuko shambani na hapa nimekutana na mtaalamu wa agronomia anaitwa Yasinta Fidelis. Yasinta, hongera kwa kazi nzuri huko shambani unaofanya.
Asante ndugu mtangazaji.
Mtaalamu wa agronomia inamaanisha nini? Sielewi agronomia ni nini hasa, mtazamaji anataka kujua maana neno agronomia.
Ndugu mtangazaji, tunaposema agronomia ni sayansi ya kilimo inayojihusisha na utunzaji wa kuanzia unapoandaa shamba, utunzaji wa mmea mpaka unapokuja kuvuna.
Basi leo tunazungumzia kilimo cha pamba. Mweleweshe mtazamaji hatua za awali ambazo anatakiwa kuzifuata katika kufanya kilimo hiki cha pamba.
Sawa ndugu mtangazaji, tunapoanza kama tulivyosema kwamba sayansi ya agronomia ni kuanzia unapoandaa shamba. Ndugu mtangazaji, tunamwambia mkulima unapotaka kufanya kilimo cha pamba ujitahidi kuandaa shamba mapema. Andaa shamba mapema, shamba lako liwe safi na uhakikishe unalirutubisha kwa kuongeza samadi ili shamba lako liwe tayari kwa ajili ya upandaji. Muda wa kupanda unapofika, kwa kanda hizi za kwetu, upandaji wa pamba tunashauri tuanze kupanda tangu tarehe 15 Novemba mpaka tarehe 15 Disemba. Ndo muda ambao tunaushauri mkulima wa pamba awe tayari ameandaa shamba huko nyuma na aweze kupanda pamba yake shambani.
Naambiwa mmekuja na ugunduzi mpya wa namna ya kupanda pamba ukilinganisha na hapo nyuma hali ilivyokuwa inafanyika. Sasa hivi upandaji wa pamba ukoje?
Katika zoezi zima la upandaji, hapo nyuma tulikuwa na upandaji wa mstari hadi mstari sentimita 90, lakini mche hadi mche tulikuwa tunatumia sentimita 40. Lakini kadiri teknolojia inavyoendelea kukua, tumeendelea kufanya tafiti mbalimbali katika maeneo mbalimbali ambayo tunazalisha pamba, Tumeona tutakapoongeza idadi ya mimea kwa eneo tutaongeza pia mazao. Kwa hiyo tukatoka katika ile teknolojia ya kupanda 90 kwa 90, mstari hadi mstari, 40 hadi mche hadi mche 40, tukaja kwa 60 mstari hadi mstari na 30 mche hadi mche. Kwa hiyo tulipofanya hivyo tukagundua kwamba tunapoongeza idadi ya mimea, tulipokuwa tunatumia 90 kwa 90 kwa 40, tulikuwa na idadi ya mimea ambayo ni 22,222 kwa ekari. Lakini tulipokuja kuhama katika huko tukaja kutumia mstari hadi mstari sentimita 60 na mche hadi mche sentimita 30, tukaongeza mara mbili idadi ya mimea kwa eneo, tukapata 44,444 kwa ekari.
Kwa mara mbili zaidi.
Hivyo tuliweza kuongeza pia mavuno mara mbili kutoka kilo 700 mpaka kilo 1400 kwa ekari.
Mtazamaji wa TBC Shambani, kama nilivyokuambia, leo hii niko na wataalamu wa utafiti wa kituo hiki cha Ukiriguru. Hivyo leo hii elimu utapata kuhusiana na namna ya kufanya kilimo kwa kisasa kabisa. Hapa niko na daktari, yeye atatuelewesha namna ya kukabiliana na magonjwa katika zao hili la pamba. Daktari, karibu na tuambie magonjwa ni yapi hasa ambayo imekuwa changamoto hasa katika zao hili la pamba?
Asante mtangazaji. Katika zao la pamba magonjwa yanayosumbua sana wakulima ni ugonjwa wa mnyauko fuzari, ugonjwa wa bakabakteria na ugonjwa wa Alternaria leaf spot.
Aha.
Ndio.
Ambao umekuwa changamoto sana kwa wakulima hivi sasa wanakubaliana nacho ni ugonjwa upi hasa?
Ugonjwa ambao ni tishio sana kwa wakulima ni ugonjwa wa mnyauko fuzari. Ugonjwa huu usipodhibitiwa unaweza ukasababisha upotevu wa mavuno hadi 50%.
Hebu mueleweshe mtazamaji ugonjwa huu ukoje na namna ya kukabiliana nao.
Ugonjwa huu kwanza ni aina ya ukungu au kwa jina lingine fungus. Ugonjwa huu unasababishwa na vimelea vinavyoitwa Fusarium, kwa Kiingereza unaitwa Fusarium oxysporum forme speciale vasinfectum. Ugonjwa huu kwanza dalili zake, majani ya mmea yanaanza kuwa na rangi ya njano, baadaye yanabadilika, yanajikunja kama karai na baadaye yananyauka. Baada ya hapo, hatua inayofuata majani yanaanza kupukutika na kuacha shina likiwa halina majani yoyote yale. Kwa hiyo mmea hautaweza kutengeneza chakula kwa ajili ya maendeleo ya ukuaji wa mmea. Dalili kuu nyingine, ukivuna shina la mmea utakuta lile shina lina rangi kama ya ugoro kama unavyoweza kuona katika hii picha mtangazaji. Kwa hiyo hizo ndizo dalili kubwa. Usambaji wa huu ugonjwa. Ugonjwa huu unasambaa kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa njia ya mbegu, kwa maana kwamba kama mbegu itakayozalishwa utakuwa na vimelea vya ugonjwa huu halafu zikagawiwa kwa wakulima, maana yake ugonjwa huu utakuwa umeenea kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Nyingine zinaweza kuenea kutokana na zana za kilimo. Ukilima shamba lililoathirika na huu ugonjwa, kwa sababu vimelea vya huu ugonjwa vinakaa kwenye udongo kwa muda mrefu hadi miaka 10. Kwa hiyo ukilima eneo lililoathirika, hilo hilo jembe ukapeleka eneo lingine bila kusanitize zile zana za kilimo, utakuwa umeweza kuhamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Aina nyingine ya uenezaji ni kwa njia ya mifugo. Kama mifugo ikaja ikala pamba yenye vimelea vya ugonjwa wa mnyauko fuzari, halafu mifugo hiyo ikaenda sehemu nyingine ikiacha kinyesi sehemu nyingine, itakuwa imechangia katika kueneza ugonjwa huo. Sasa mbinu za kudhibiti huu ugonjwa. Kwanza tunatumia mbegu kinzani za huu ugonjwa. Katika programu ya kuzalisha mbegu hapa TARI Ukiriguru, tunajitahidi kwamba mbegu yoyote inayotoka inakuwa na ukinzani wa ugonjwa wa mnyauko fuzari. Kwa hiyo mbegu tunazozipeleka kwa wakulima tuna hakika kwamba zina ukinzani wa ugonjwa huo. Unaweza vile vile kudhibiti ugonjwa huu kwa kuepuka kutumia zana katika sehemu iliyoathirika na kupeleka sehemu nyingine. Njia nyingine ni kuepuka kulisha mifugo katika mashamba ambayo yameathirika ili tuweze kuzuia uenezaji huo. Njia nyingine, unapogundua kwamba eneo lako limeathirika, unashauriwa Kung'oa mazao yote baada ya kuvuna na kuyarundika lile eneo ambalo limeathirika na kuyachoma. Hapo utakuwa umesaidia kupunguza kuenea kwa ugonjwa huu.
Mbali na magonjwa, kuna visumbufu vingine kwenye pamba ambao ni wadudu waharibifu. Wadudu hao wamegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale wanaokula. Kwa mfano ambaye anasumbua zaidi ni funza wa vitumba. Na kundi la pili ni wale ambao wanafyonza. Hao ni vidukari na chawajani na wengineo. Lakini sasa hivi chawajani ndio imekuwa tatizo kubwa kwenye uzalishaji wa pamba. Tunafanya nini katika kudhibiti hivi visumbufu vya wadudu? Tunachokifanya, tunatumia mbinu husishi hasa kwenye hawa wadudu wanaokula, hasa funza vitumba. Tunatumia mitego. Mitego hiyo ipo ya aina mbili. Mtego wa kwanza ni hiyo ya viwandani. Hii tunatumia mitego minne kwa eka moja. Na mitego mingine ni ya kutumia molasses. Tunatumia mitego 40 kwa eka moja. Tunachoshauri ni kwamba hii mitego inatakiwa iwekwe mapema mwezi mmoja au miwili kabla ya kupanda ili kupunguza idadi ya wadudu waharibifu shambani. Njia nyingine tunatumia viuadudu kwa kutumia vinyunyizi mbalimbali. Tunashauri mkulima atumie vinyunyizi sahihi, nozo sahihi na kwa wakati sahihi ili kudhibiti wadudu waharibifu. Sasa kwenye chawajani, kama alivyosema mtafiti wa mbegu, tunafanya tafiti ya kuangalia mbegu ambayo ina ukinzani wa chawajani. Lakini nini tunashauri sasa hivi? Tunashauri mkulima akague shamba lake mapema ili aanze kuzuia mapema hawa wadudu, tutaweza kuwazuia wakati tunatafuta mbegu ambayo ina ukinzani. Ukinzani unakuwaje? Ni kwamba kama alivyoelezea, inakuwa na nywele ambazo zinazuia wadudu kwenda kushambulia pamba yetu.
Unawekaje hiyo mitego shambani?
Huu mtego unaitwa Delta Trap. Kuna hii nyumba, halafu kuna karatasi yenye gundi. Tunachokifanya, tunaingiza hii karatasi yenye gundi hapa, halafu kuna kivutio pheromone. Hii tunakata, kuna ndani hapo kuna kivutio tunaweka hapo katikati. Mdudu anakuja anavutwa, anadondokea hapa na hatoki kwa sababu hapa kuna gundi. Hii ni kwa ajili ya funza wa vitumba wale nondo. Na ndugu mtangazaji, hii ndio hawa wadudu ambao wamekamatwa kama inavyoonekana kwa kutumia huu mtego. Na nimesema huu mtego tunatumia mitego minne kwa eka moja.
Unawekaje shambani?
Shambani
Yaani kwa maana ya ni kama tunaweka pembe za shamba tunaweka kwenye mbio.
tunachukua mti, tunaweka kila baada ya mita angalau 50. Na unavyoweka tunaning'iniza kutoka chini mpaka juu iwe mita 1.5. Na mitego mingine ni huu niliyosema kutumia molasses. Kama inavyoonekana hii chupa inapatikana kwa urahisi sana. Ni chupa ya maji, tumeikata na tunaweka molasses ndani. Hii molasses ndio inavuta hawa wadudu. Hawa wadudu kama wanavyoonekana hapa wamekamatwa kwa kutumia molasses. Na kama nilivyosema tunatumia mitego hii 40 kwa eka moja. Na tunafanyaje? Kila baada ya mita 10 ndio unatakiwa uweke huu mtego. Kwa hiyo ninachoshauri kwamba wakulima wanatakiwa wakague mashamba yao. Tatizo kubwa ni kwamba wakulima wanachelewa kuanza kudhibiti wadudu. Kwa hiyo wakichelewa wadudu wanakuwa wanazaana kwa wingi na inakuwa shida kuwazuia. Kwa hiyo lengo kubwa ni kukagua mapema, kuanza udhibiti mapema, tutashindana na huyu adui mdudu ambaye anapunguza mavuno kwenye shamba.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji wa TBC1, baada ya kujifunza hatua zote za namna ya kufanya kilimo cha pamba, sasa hatua inayofuata ambayo ni muhimu kabisa, ambayo ni matarajio ya kila mkulima, ni hatua ya mavuno, ambapo hapa niko na mtaalamu, yeye atatuelewesha namna sasa ambayo tunatambua ubora wa pamba. Kiongozi, hongera kwa kazi nzuri, mtaalamu wetu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Jitambulishe kidogo watazamaji wa kufahamu, wewe ni nani?
Ninaitwa Teodoro Tadei Kurwijila, ni mtafiti wa kilimo katika idara ya pamba katika taasisi ya utafiti wa kilimo Ukiriguru.
Mkulima amefanikiwa kukabiliana na changamoto zote ambazo zinakabili zao la pamba. Sasa ni hatua ya mavuno.
Katika mavuno hapa ni yapi hasa ya kuzingatia tukihusianisha na ubora wa pamba yenyewe?
Tunapokuwa tunafanya tafiti zetu tunahakikisha kwamba matakwa yote ya wadau wetu hawa watatu yanakuwa yamezingatiwa, kwa maana kwamba mkulima wetu mdau namba moja anachohitaji ni ule kilimo chenye tija au mazao yenye tija, na mdau wetu wa pili ambaye ni mwenye kiwanda cha kuchakata pamba, yeye anachohitaji ni asilimia ya uchambuzi. Ninaposema asilimia ya uchambuzi, ina maana kwamba ni kile kiasi cha pamba ambayo kimevunwa kwa mkulima au kimenunuliwa na mwenye kiwanda cha kuchambua, ni asilimia kiasi gani anachohitaji apate ili aweze kufanya biashara yenye tija, walau apate asilimia 38 ya uchambuzi, nikiwa na maana kwamba baada ya kuingiza ile pamba yote katika mtambo wa kuchambua, basi pamba nyuzi iwe asilimia 38 walau kuanzia kiasi hicho. Lakini kwa aina yetu ya UKM 08 tulionayo, asilimia ya uchambuzi wetu iko juu mpaka karibu asilimia 42. Kwa hiyo utaona ni kiasi gani Ukiriguru tumeweza kufanya jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba huyu mdau wetu wa pili mwenye kiwanda cha pamba naye anaweza kufanya biashara yenye tija. Na mdau wetu wa tatu ni yule mwenye kiwanda cha kusokota nyuzi za pamba na pia kutengeneza nguo. Yeye ana mahitaji yake. Kwa mfano, ni lazima pamba ifikie ugumu fulani, ifikie urefu fulani, iwe na wororo fulani na iwe na rangi fulani ili iweze kukubalika katika soko la ndani ya nchi na nje ya nchi. Ni lazima ikomae. Ndio maana basi utasikia kwamba kuna kanuni 10 za kilimo bora cha pamba ambazo zote zinalenga kwa huyu mdau wetu wa pili na watatu, licha ya kwamba yule mdau wetu wa kwanza kanuni 10 za kilimo bora cha pamba za kuwa zinakwenda kujibu changamoto zake za tija na mavuno. Sasa basi niseme kwamba sisi kama watafiti wa pamba tunao mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba tunakwenda kujibu ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 iliyokuwa inasema tufikie tani milioni 1 ifikapo mwaka 2025. Kwa hiyo aina zetu za pamba tunazozilima zinao huo uwezo, kwa maana kwamba wale wataalamu ndani ya chama waliweza kutizama hizi kanuni zetu 10 za kilimo bora za pamba kama zinaweza kufikia kiwango hicho. Ni kweli kanuni zetu za kilimo bora cha pamba na shughuli zote tunazozifanya kama taasisi ya utafiti tutakwenda kufikisha kiasi hicho kama ambavyo ilani ya uchaguzi ilisema. Kwa hiyo mkulima wetu ndiye mdau wetu wa kwanza kuhakikisha kwamba zile changamoto zinaweza kufutika kupitia kanuni 10 za kilimo bora cha pamba na kupitia teknolojia mbalimbali ambazo sisi kama watafiti wa pamba tumeweza kuzibuni na kuziendeleza.
Hongera sana Mr. Kulijira.
Karibu sana ndugu mtangazaji.
Nashukuru. Asante sana. Mtazamaji, kipindi hewani ni Shambani na hapa niko na Paul Saidia. Yeye ni mkurugenzi wa taasisi hii ya utafiti wa mbegu. Dr. hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ukiriguru ni nini hasa mnafanya? Tumetoka kuzungumza na wataalamu wengine wametupa elimu hasa ya namna ya kufanya kilimo cha pamba. Tuambie, Ukiriguru mnafanya nini hasa?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Ukiriguru ni moja ya vituo katika Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania. Tuna vituo 17. Na hichi kituo kinahusika hasa na uratibu wa mazao matatu kitaifa. Zao la kwanza ni utafiti wa zao la pamba nchini. La pili ni zao la mihogo na tatu ni zao la viazi vitamu. Kwa hiyo tunaratibu haya mazao kitaifa. Shughuli zetu kubwa ni utafiti. Na kazi za utafiti ni kutafuta suluhu ya changamoto zinazomkabili mkulima ili aweze kuongeza tija, kujiongezea kipato na usalama wa chakula.
Ni kwa kiasi gani sasa daktari mmefanikiwa katika hili?
Ndugu mtangazaji, nashukuru sana. Kwanza, tafiti zetu zimejikita kuanzia kuangalia sayansi ya udongo, rutuba ya udongo, namna ya kutunza unyevu shambani na kadhalika, lakini pia kutunza mmea shambani, lakini pia ugunduzi wa mbegu bora, kwa sababu katika kilimo pembejeo namba moja ni mbegu. Unapokuwa na mbegu bora ndio unaweza ukafanya mambo mengine yote yakaenda. Sasa mafanikio yetu, tukiangalia zao la pamba, toka taasisi ianze tunazo mbegu takribani 10 au zaidi ya 10 mbegu bora ambazo zimegunduliwa na taasisi hii.
Lakini ukienda kwenye mihogo hivyo hivyo tunazo mbegu nyingi sana ambazo ni kinzani dhidi ya changamoto ya magonjwa, kwa mfano batobato kali, michirizi ya kahawia na kadhalika na kadhalika. Ukienda kwenye swala la viazi vitamu, na kwenyewe kituo hiki kwa kushirikiana na taasisi nyingine na wadau wengine, sasa tunazo mbegu bora za zao la viazi vitamu. Na viazi vitamu sasa hivi ukienda vijijini kote wanaongelea viazi lishe. Taasisi hii ni moja ya taasisi kongwe, kituo cha Ukiriguru. Kilianza mwaka 1930.
Zamani sana hiyo.
Zamani kweli, enzi za mkoloni.
Enzi za mkoloni.
Hatujapata na hatukuwa hata na ratiba ya kupata uhuru. Kipindi hicho Ukiriguru ilikuwa inatumika kama shamba la kuzalisha mbegu za pamba, likiwa chini ya serikali za mitaa, enzi za mkoloni. Miaka miwili baadaye, ambayo ni 1932, tafiti zilianza rasmi zikilenga zao la pamba. Ndio maana utaona hapa tuko kwenye zao la pamba. Kazi yetu ni kusisitiza kwenye teknolojia mbalimbali ambazo zitawasaidia wanapokuwa wanatumia hii mbegu yetu bora waweze kupata mavuno ya kuanzia kilo 1200 na kuendelea. Na hapo taifa, yani serikali itapata pesa, pesa ya kigeni itaongezeka sana. Kwa sababu tukumbuke zaidi ya 70% ya pamba inapelekwa nje. Lakini pia maisha ya hawa wakulima yatakuwa bora zaidi. Na tunaishukuru serikali. Kwanza imeongeza bajeti ya kilimo. Lakini pili, hiyo ni shukrani zimwendee Mheshimiwa Rais pamoja na mahusiano. Lakini pili, tunamshukuru waziri wetu Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kufanikiwa kuongeza pesa ya utafiti kutoka bilioni 11 mpaka bilioni 40. Sasa yote haya yakiingia huku yanafanya shughuli za utafiti ziende vizuri.
Hongereni sana daktari.
Asante sana.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji wa TBC1, hao ni wataalamu kutoka taasisi ya utafiti wa kilimo TARI Ukiriguru, kituo ambacho kipo hapa Misungwi mkoani Mwanza. Wao wametuelewesha kwa kina namna ya kufanya kilimo cha pamba kuanzia pale wanapogundua mbegu bora ambayo huko shambani imekufikia wewe. Kikubwa wewe ni kufuata zile taratibu zote za kiugani ili uweze kupata tija kupitia kilimo cha pamba. Jina langu ni James Rombo, mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Endelea kutazama vipindi mbalimbali vinavyokujia hapa hapa TBC1 penye ukweli na uhakika.